Wapiganaji wa kundi la Hamas takribani 14 walijaribu kuvamia kambi ya jeshi la ulinzi la ISRAEL iliyoko kusini mwa ukanda wa Gaza katika eneo la Khan Yunis asubuhi ya leo Agosti 20 mwaka 2025. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi, tukio hilo ni miongoni mwa mashambulizi ya nadra ambapo kundi kubwa la wapiganaji hujaribu kushambulia moja kwa moja kambi ya jeshi. Shambulio hilo lilianza majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za huko, wakati wanamgambo hao walipotokea ghafla kutoka kwenye handaki lililo karibu na kambi ya wanajeshi ya kikosi cha ISRAEL. Walikuwa wamejihami kwa bunduki za rasharasha pamoja na maroketi ya kurushwa mabegani, na mara moja wakaanza kushambulia wanajeshi walioko kambini huku wakisogea kuelekea ndani ya kambi hiyo. Mapigano ya risasi yalizuka kati ya wanajeshi wa IDF na wanamgambo hao, ambapo wanajeshi waliweza kuwaua angalau wanamgambo wanne karibu kabisa na geti la kambi. Kwa mujibu wa ripoti ya jeshi, wanamgambo waliobaki huenda walifanikiwa kurudi ndani ya handaki walikotokea. Katika kukabiliana na shambulio hilo, jeshi pia lilitumia droni ya kivita ili kuwashambulia wanamgambo waliokuwa wakitoroka au waliokuwa bado wakipambana. Hadi sasa haijathibitishwa ni wangapi waliuawa kwa mashambulizi ya angani na uchunguzi bado unaendelea. IDF inaendelea kuchunguza eneo hilo la Khan Yunis ili kuwasaka wanamgambo waliosalia. Jeshi linaamini kwamba shabaha kuu ya shambulio hilo lilikuwa ni kuwateka nyara wanajeshi wa ISRAEL, jambo ambalo lingekuwa na athari kubwa zaidi kijeshi na kisiasa. Hadi sasa jeshi la ISRAEL halijatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo, ikiwemo taarifa zozote kuhusu majeruhi au vifo miongoni mwa wanajeshi wake. Ukimya huo unaweza kuashiria kuwa uchunguzi bado unaendelea au kuna sababu za kiusalama za kutofichua taarifa hizo kwa sasa. Tukio hili linakuja ikiwa ni mwezi mmoja tangu wanamgambo wengine wapatao 12 walipojaribu kushambulia barabara ya kijeshi inayotumiwa na IDF kwa Khan Yunis, jambo ambalo linaashiria huenda kuwa kuna mwelekeo mpya wa mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya ISRAEL katika eneo hilo la kusini mwa Gaza.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.